Lakini ndani ya moyo wetu kuna kitu ambacho tumeshindwa kuondoa, si kwa sababu sisi ni wabaya, lakini kwa sababu ya wale ambao wanaotuzunguka, jinsi ile ambavyo wanavyokaa nasi, tunahisi kuchukia, tunahisi kukasirika, na hiyo ndio dhambi kubwa ambayo Mkristo ameshindwa kuiondoa. Lakini siku ya leo ningependa tukaweze kujifundisha. Tunaenda nami katika kitabu cha Zaburi 37. Na utaniambia kama ndio wange na kufanya moyo wako unajisiki ama sio. 37. Zaburi 37 kuanzia 1. Inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwa usundu wafanyao ubatili. Praise the Lord. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Ni nini wange na kukasirisha sana? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinafanyanga unajipatanga kimekuudhi na kimekukasirisha? Ni kwa sababu ya wale watu ambao wanaokutenda mabaya, au sio? Kwa sababu kuna mtu amefanya jambo lisilostahili. Kwa sababu kuna mtu mliokuwa kitu kimoja na hivi, lakini amekufanyia kitu ambacho ni kibaya. Yale mambo amekutendea ni mabaya, na mwishowe unapata unakasirika. Na ukikasirika unatoka katika neno la Bwana. Ukikasirika unakuwa kinyume na neno la Bwana. Lakini siku ya leo Bwana anakuambia ya kwamba usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, kwa sababu Mungu alijua ili jambo litakukasirisha, litakuudhi. Tutaishi kutendewa mabaya tukiwa katika huu ulimwengu. Nalo neno la Bwana linatuambia kwamba tusikasirike kwa ajili ya wale ambao wanaotenda mabaya. Praise the Lord. 99% ya watu ambao wanakasirika kwa sababu kuna mtu amemtendea kitu kibaya. Ni kweli ama sio kweli? Praise the Lord. Hata sisi Wakristo tunaoomba Bwana tumeshindwa kuzuilia hilo jambo. Mtu akitutendea jambo mbaya, tunashindwa kulizuilia, tunapata tumekasirika. Lakini siku ya leo Mungu anakuambia usikasirike kwa ajili ya watenda mabaya. Usiwa usundu wafanyao ubatili. Praise the Lord. Wala usiwa usudu wafanyao ubatili. Usikuwe na shida na wao wanaofanya mambo ya ubatili. Mambo ya ubatili, mambo ya kuisha. Wanaojivunia vitu ambavyo ni vya kupita na vitu ambavyo ni vya kuisha. Biblia inasema ya kwamba usiwa usundu. Kwa hivyo tuache kukasirika kwa ajili ya watenda mabaya. Utaacha kukasirika vipi? Ni kupea Mungu moyo wako, kupatia Bwana moyo wako. Mungu, mtu amekutendea maovu, kumbuka neno la Bwana vile ambavyo linavyokuambia, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Usipoteze your energy kukasirikia mtu yule ambaye anayekutendea mambo mabaya. Praise the Lord. Astahili. Biblia inasema mbili, inasema maana kama majani Watakatika mara kama miche mibichi, watanyauka. Achana na wao, acha kuwakasirikia, kwa sababu Mungu wako aliye juu mbinguni anawaona, anaona dhihaka ambazo wanakufanyia wewe. Wewe kile kitu ambacho unafaa kufanya ni kuhakikisha kwamba unaweka moyo wako katika utakatifu, ni kulinda moyo wako. Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko chochote kile ukilindacho. Kukataa kukasirika ni kulinda moyo wako, kufanya moyo wako ubaki kuwa safi, na ukijua ya kwamba Mungu amekuchagua kubeba neema yake, usikasirikie wale ambao wanaotenda mabaya, kwa sababu watanyauka mara kama majani, wataisha mara moja kama majani, kama miche mibichi watanyauka. Praise the Lord. Tatu inasema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Pendezwa na uaminifu, kuwa mtu mwaminifu kwa kila jambo lote ambalo ufanyalo. Hakikisha kwamba unafanya kila jambo ukiamini Bwana na ukimtumainia yeye. Biblia inasema kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Praise the Lord. Ukifanikiwa kulinda moyo wako, ukifanikiwa kuweka moyo wako katika utakatifu, kusipatikane kitu chochote chafu ndani ya moyo wako, Mungu atajibu hoja za moyo wako. Hapo ni pale ambapo unawaza, na ningekuwa na kitu fulani ingekuwa vizuri. Haujaomba, umewaza tu katika moyo wako, unapata umetimiziwa. Praise the Lord. Unaona ni vizuri aje kutembea na Bwana. Hapo hujaomba, haujapiga magoti, lakini kwa sababu umejifundisha kutembea katika utakatifu, hakuna kitu chochote umeweka ndani ya moyo wako. Hata wale ambao wamekuudhi namna gani, wakidhani umekasirika au umekataa kukasirika, ndani ya moyo wako umekataa kuwa na uchungu, unawaombea mema na baraka badala ya kuwalaani. Unasikia kufurahia, unasema barikiweni. Hey. Na unasema ukimaanisha mtu kama yule ameunganika, yeye ni Mungu tayari, ana moyo wa Mungu. Praise the Lord. Kwa sababu ni nani mwingine aliye hivyo kama si Mungu? Mungu tunamtenda mambo yote, lakini bado anatusamehe. Tukienda kwake bado anatukupatia kama watoto wake. Angalii makosa yetu, angalii kile ambacho tumefanya. Hata akikasirika ni kwa dakika moja tu, anagairi ile hasira inakuwa upendo. Praise the Lord. Mungu anataka tuwe na moyo wake, si tuanze kujifanyia revenge, si tuanze kukasirika. By the way, ombea moyo wako sana kuliko kila kitu chote unachokiombea. Ombea moyo wako kuliko vile ambavyo unavyoomba mali za dunia hii. Ombea moyo wako kuliko vile ambavyo unavyoomba vitu vingine vyote, kwa sababu moyo wako ndipo ambapo kutakapotoka uokovu. Praise the Lord. Moyo wako ndio utakaofanya uokolewe kulingana na vile ambavyo umeuweka. Kwa sababu nasema naye atakupa, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Luka 7 inasema ukae kimya mbele za Bwana na umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Praise the Lord. Ukae kimya. Mtu amekufanya mabaya, kaa kimya ukingojea Bwana. Kaa kimya ukifanya nini? Ukingojea Bwana. Watu wamekudharau, kaa kimya ukingojea Bwana.
Hauwazi neno hofu ndani ya moyo wako, lakini tu vile umenyamaza kwa kinywa, hata moyo wako umenyamaza. Kwa sababu watu wengine tunanyamaza kinywa, lakini mioyo inaongea mengi. Praise the Lord. Unaweza ukanyekunga mdomo, lakini moyo unaongea, na Mungu anasikilizanga moyo kuliko huu mdomo. Kuna watu wengine tunajua kujifanya mimi sina shida na mtu, lakini moyo vile wanavyoongea, wewe peke yako ndio unayejua kile ambacho unachowaza ndani ya moyo wako. Unanungunika, unachuki, unasikia inaongezeka, unakasirika, unasema sitasema jambo. Kikutana mtu unaambia, jamani, si usamehe fulani, mimi hata sina shida naye, nimsamehe siku ya kwanza, lakini ndani ya moyo wako, hey, jua kwamba Mungu anaona kila mahali, anasoma huyo moyo wako kama mchana. Praise the Lord. Tuache kunungunika. Ukinyamaza kimya kwa mdomo wako, acha moyo wako pia ukanyamaze. Praise the Lord. Ukimngojea Bwana. Ninajua wengine tunajua kupretend sana, tunafunga midomo yetu, lakini mioyo. Afadhali uongee kwa mdomo kuliko kusema na moyo vibaya. Praise the Lord. Kwa sababu moyo, mdomo unaweza ukasema ikatoka, lakini moyo unabaki katika manunguniko na hasira, unakosa kusamehe. Lakini ukijifundisha kunyamaza kimya, hata kusamehe itakuwa rahisi. Biblia inasema ya kwamba ukimngojea nawe umngojee kwa saburi. Biblia inasema hii ni neno la pili ambalo waga linatumiza. Tunapata tunakasirika mara moja. Biblia inasema ya kwamba usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Hii ni kitu kingine waga inakasirisha mtu. Unanikasirikia kisha na maana umepata nimefanikiwa kwa njia fulani. Bure, mimi sijakufanya chochote. Lakini unasikia hasira tu. Unakasirika kwa ajili ya muovu pale nje amefanikiwa, na hapo unaenda kanisani hujafanikiwa. Unakasirika, huyu Mungu nitamwacha. Kwa nini ambao hawamwabudu wanaendelea na mimi bado siendelei? Praise the Lord. Si ni ukweli? Tunakasirikanga. Na hapo utajifanya mimi sikasiriki, lakini Mungu anaona moyo wako. Ukiona mwenzako amefanikiwa unasikianga aje? Mungu anajua sana kile ambacho kinachowekanga hasira ndani ya mioyo yetu. Anajua ni kutendewa mabaya, na tukiona mwenzetu amefanikiwa na wewe bado unasikianga kukasirika, unashikwa na stress, unafikiria tu vile ambavyo umeenda kwako ukapata amefanikiwa na hukutarajia kama atafanikiwa. Inakukosesha usingizi. Imefanyikaje? Praise the Lord. Unawaza usiku kucha alifanikiwa vipi? Na mimi ndio nilikuwa najua kwamba niko mbele. Lakini neno la leo linatuambia kwamba usikasirike. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Praise the Lord. Wala mtu afanyaye hila, ama yule mtu anayefanya kwa hila. Biblia inasema ya kwamba sasa wanga tunakasirika sana kwa sababu ya sisi tunamuomba Mungu, lakini tuna pengine wao waovu wamefanikiwa mbele yetu, tunapata unakasirika. Ile hasira inakuunganishanga pamoja na wao. Praise the Lord. Vile Mungu alivyokuwa ananifunulia neno lake, wakati unakasirika unakuwa mmoja wao, na Mungu vile amenena ghadhabu yake juu ya watenda mabaya, unakuwa mmoja wao wa ghadhabu ya Bwana kukupata pia wewe. Praise the Lord.
Na unakuwa mmoja wa kuangamia. Ingawa ulikuwa unaona ya kwamba mimi niko kwa Mungu, kwa sababu ya kule kukasirika ama kuwakasirikia, unakuwa mmoja wao. Na kwa sababu Mungu aliacha apate vitu vya ubatili kwa muda, na wewe kwa sababu umeanza kukasirika kwa sababu ya kubarikiwa kwao, unakuwa mmoja wao pia wewe wa kuangamizwa. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Komesha hasira, acha kukasirika, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Ukikasirika, mwisho wa kukasirika ni kufanya nini? Ni kutenda mabaya. Na ukifanya mabaya, Mungu anakuunganisha na watenda maovu. Ingawa hivyo nasema umeokoka. 9 nasema maana watenda mabaya wataharibiwa. Praise the Lord. Maana watenda mabaya wataharibiwa. Wewe huku ulikuwa umesimama vizuri na njia ya Mungu, lakini umeona mtu amefanikiwa, umekasirika. Kwa sababu acha sio acha acha kuwa mtu wa kumcha Bwana, na wewe umekuwa mtu wa kumcha Bwana bado haujafanikiwa. Kule kukasirika kwako kuna kufanya uwe mtenda maovu, na ukikuwa mtenda maovu unaunganishwa pamoja na wale watenda maovu. Kwa hiyo Mungu, 9, maana watenda mabaya wataharibiwa. Kwa hivyo Mungu akija kuharibu watenda maovu, unakuwa mmoja wao, unaangamizwa pamoja na wao. Praise the Lord. Unashindwa, mbona siendelee? Mbona nimekaa katika wokovu na sisongi mbele? Mbona sioni kufanikiwa? Ni kwa sababu tuko kanisani, lakini wakati Mungu anapoachilia ghadhabu yake kwa watenda maovu, tunapatikana huko, kwa sababu tumeweka chuki ndani ya mioyo yetu, tumeweka hasira ndani ya mioyo yetu. Mambo tunayoyawaza ni mambo maovu. Praise the Lord. Alafu huku tunajiita watakatifu, sisi ni wana wa Mungu, lakini wakati ghadhabu ya Mungu inaachiliwa, tunapatikana kwa watenda mabaya, tunakuwa watu wa kuharibiwa. Unashindwa, mbona mimi ninamalizwa kila siku? Mbona ninateseka kila siku? Kumbe wakati ghadhabu ya Bwana inapoachiliwa kwa watenda mabaya, unapatikana ukiwa mmoja wao. Niturekebishe njia zetu, nituombee mioyo yetu, tuache kukasirika kwa watenda mabaya. Hey, wakati nilifunua hili neno nilipata hata ninawaombea wale ambao wote walioniudhi. Mungu awabariki, ninawaachilia, ninawapenda. Mungu ainue. Hey, praise the Lord. Hey, kwa sababu sitaki adhabu ya Mungu ikishuka inipatikane huko nimalizike pamoja na wao. Hapana. Mambo ya kuhuzunika vile ambavyo fulani alivyokutendea tuache. Praise the Lord. Hii ni jambo ambalo liko na karibu kila mtu, hata sisi wachungaji. Hakuna mtu anafurahianga anapotendewa kitu kibaya, especially na mtu wake wa karibu. Unasikianga uchungu wenye hautoki ndani ya moyo wako kwa baraka. Lakini siku ya leo tumepata siri, hata hawa wa karibu akitutenda mabaya hatutakasirika. Tumekataa kukasirika. Kataa kukasirika ili Bwana aendelee kukaa ndani ya moyo wako. Praise the Lord. Ili upate Kizungu kinasema vizuri. Hiyo 7 inasema rest in the Lord. Pumzika. Kiswahili inasema kaa kimya, lakini Kizungu inasema rest. Pumzika. Hey, hata wakutendea mabaya pumzika kwa Bwana. Praise the Lord. Sijui kama mnaelewa maana ya kupumzika ni nini. Wakati nasema mimi nataka nipumzike leo, ni kumaanisha hautakangi stress, hutaki shida, hutaki jambo lingine. Mungu anataka tukapumzike kwake tukiwa hatuna stress yeyote, tukiwa hatuna jambo lolote linalotusumbua. Tukapumzike kwake tu, mioyo yetu ikimsifu yeye, si ikifikiria mambo ya watu wengine vile ambavyo wametutendea. Praise the Lord. Pumzika kwa Yesu. Umepata mtu amefanikiwa na ni mwovu, pumzika kwa Bwana, tulia.
Sema, Bwana, wewe ni mwokozi wangu na kimbilio langu. Wewe ndiye ambao uko na mipango yangu. Wewe ndiye ambaye uko na kesho yangu. Wewe ndiye ambaye uko na baraka zangu. Unapumzika kwa Bwana ukimngojea. Hiyo ni kumaanisha, ni kuonyesha ukomavu wako na imani yako kwa Mungu. Praise the Lord. Naye Mungu atazidi kukubariki. Tisa nasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakao irithi nchi. Nyinyi watenda mabaya mnaweza mkaona mnaendelea, mmetushinda sana sisi ambao tunaomcha Mungu, mkatuona wajinga, lakini at the end of the day sisi ndio tunaoirithi nchi. Praise the Lord. Watatuacha tukiwa tumeirithi nchi, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anachokupatia wewe ambao unaomvumilia, unaokaa ukimngojea ni cha kudumu. Baraka za Mungu ni za kudumu milele na milele. Baraka za Mungu, Mungu aweze akakubariki na kisha akakuondoa kabla hujafurahia zile baraka. Lakini tunaona watenda mabaya wanafanikiwa haraka, lakini zile baraka wanaziacha haraka, na zinakuwa hata watoto wao hawezi kufurahia zile baraka. Kwa hivyo acheni kuwaonea wivu, acheni kukasirika kwa ajili yao wakiendelea. Wewe endelea kumvumilia kwa Bwana, ukimngojea Bwana, ukijua siku yako itafika. Mungu anangojea tu mpaka ile siku utakapotakasa huyo moyo wako, ili akuje akutendee mema. Praise the Lord. Akuje akushangaze. 10 nasema, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Utapangalia mahali pake, wala hata kuwepo. Biblia nasema, maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Hao ambao nao waonea wivu kwa sababu wamebarikiwa sana na wameendelea sana kwa njia ambayo si ya Mungu na wako kwa Mungu. Neno la Mungu linakuambia ya kwamba asiye haki hatakuwepo, bado kitambo kidogo, asiye haki hatakuwepo. Inaendelea kusema utapangalia mahali pake wala hatakuwepo. Utakaponenda uangalie mahali pake baada ya miaka 2, 3, 5, hatakuwepo tena. Hey. Kwa hivyo acheni kuona shida kwa sababu ya watu wenye wanafanikiwa katika njia ambayo sio ya haki. Unajihurumia. Unasema kama kanisa ni hili nakaa kwa kanisa na sioni baraka za Mungu, heri nitoke. Kwa sababu hata walio nje wanafanikiwa kuliko mimi ambaye niko kanisani. Usiwahi kuwa na hayo mawazo hata siku moja. Praise the Lord. Usiwahi kuwa na hayo mawazo hata siku moja, kwa sababu baraka zao si za kudumu. Utaangalia. Napenda Kizungu kwa sababu inaelezanga vizuri. Mstari wa 10. Nasema, for yet a little while, and the wicked shall not be. He thou shalt diligently consider, diligently consider his place, and it shall not be. Diligently. Ndio neno diligently. Diligently ni kuangalia kwa umakini. Utakaporudi tena kuangalia kwa makini, diligently consider. Praise the Lord. Tuangaliange nguvu ya neno. Utakaporudi tena kuangalia kwa umakini mahali pale, hawatakuwepo. Praise the Lord. Inasema, and it shall not be, hawatakuwepo tena. Utakaporudi uangalie kwa uangalifu, utakaporudi uangalie kwa makini, hawatakuwepo tena. Praise the Lord. Yaani mnataka kufanana na wao?
Bwana. Rest in the Lord. Pumzika kwa Bwana. Mungojee Bwana na Mungu naye hatakuonekania, na kile ambacho atakupa ni cha kudumu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata wabarikiwe namna gani, sisi ndio wakurithi nchi. Praise the Lord. Ninapoongea hiyo, ninataka ukaondoe kila uovu wote ndani yako, makasiriko yote ulikuwa umebeba kwa ajili ya watu. Pengine ulikuwa unajidharau kwa sababu ya mahali upo na kiwango ambacho uko, unaangalia wengine, unajidharau, unauliza huyu Mungu ninayemuomba kwani ako namna gani? Siku ya leo nimekuja kukwambia huo hayo mawazo ni uovu, ondoa ndani ya moyo wako ili Mungu akaweze kukubariki. Anaposhuka kuadhibu waovu, usipatikane katikati yao. Praise the Lord. Kwa sababu wengine wetu tunaendelea kuangamizwa kwa sababu tuko kanisani, tuko nchi, tuko moto, tuko baridi. Na kwanza nituambia kama wewe ni moto kuwa moto, kama wewe ni baridi kuwa baridi, kama wewe ni mtakatifu kuwa mtakatifu, na kama umeamua kutenda uovu, tenda uovu kabisa, ukingojea ghadhabu ya Mungu kushuka, ukingojea kumalizwa. Nao uliye mtakatifu, endelea kudumisha utakatifu, ukingojea baraka za Mungu. Praise the Lord. Hey, ile inasema bali wenye upole watairithi nchi. Nikawa naangalia huu upole. Kuwa mpole ni aina gani? Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mpole hata katika kifo. Alipelekwa katika machinjioni kama kondoo, hakusema kitu. Kuwa mpole, si lazima tujitetee kila mahali. Praise the Lord. Si lazima, ni hata nimekuja kuona ya kwamba huku kutaka watu wajue ya kwamba wewe si mbaya vile wanavyoona ni kupoteza muda. Wakiwaza wewe ni mbaya, acha wakae wakijua wewe ni mbaya, tuwe nyamaza. Praise the Lord. Kwa sababu hata ukijaribu kujidhihirisha kwao vile ambavyo wewe si mbaya, bado hawataacha kukuwazia mabaya, wataendelea tu. Kwa hivyo it's better you keep quiet. Hata Yesu alijua ya kwamba ninaenda kuchinjwa kwa makosa ambayo sijafanya, na hakusema kitu. Ninaenda kuuliwa, ninaenda kuhukumiwa kwa kosa ambalo sijafanya, bali hakusema kitu. Hakujitetea sana. Hata yule mfalme aliyemuuliza umefanya nini, hakutaka kujitetea sana aonekane mzuri. Praise the Lord. Hakutaka kudhihirisha nguvu zake. Hey, hapo sasa tunakasirikana mpaka mtajua Mungu ambaye ninayemuomba. Mbona Yesu hakuonyesha nguvu zake hapo na ambaye alikuwa ni Mungu? Mtajua Mungu ambaye ninayemuomba. Kama watakutana na Mungu, acha wakutane na Mungu wao huko, lakini usihusike. Praise the Lord. Tuwe wapole. Kuna mambo mengine tumejipata kwa hali zingine kwa sababu ya kushindwa kuwa wapole, lakini tukijifundisha kuwa wapole, tusijibu kila kitu, Mungu ataweza kututetea. Lakini Mungu anashindwa kututetea kwa sababu sisi ndio tuko mstari wa kwanza kujitetea, na kwa sababu tumejitetea, Mungu anakosa kututetea. Praise the Lord. Yesu akawa anawaambia ya kwamba sitafuti, sijitafutii utukufu, ila Baba yangu ndiye ambaye atakayenitukuza, kwa sababu anajua kile ambacho ninachokifanya ni cha haki. Lakini sisi tunataka watu watutukuze, tukiwaeleza mambo ambayo tukitaka kuwaeleza vile ambavyo tulivyo na wataki kuelewa, tunataka kuwalazimisha waone vile ambavyo wewe mwenyewe unaelewa, lakini hawaelewi. Hapo ni kutaka kutukuzwa na Na utukufu wa wanadamu, acha Mungu akatutukuze. Praise the Lord. Kama hutaki utukufu wa wanadamu, utaweza kuwa mpole. Lakini tunakosa kuwa wapole kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuonekana mjinga. Hakuna mtu anayetaka kuonekana kushindwa. Ndio maana tumeshindwa kuwa wapole. Hakuna mtu anayekubali kudharauliwa. Ingawapo Yesu alidharauliwa, ingawapo aliambiwa ako na mapepo, ingawapo aliambiwa lugha yote, hakujibu kitu, lakini ndani ya moyo wake alijijua na akanyamaza akijua ya kwamba ninanena ukweli, na yule ambaye ninayesema ukweli wake ananijua na anatosheleka na hiyo. Praise the Lord. Nasemanga ningejua hili neno kitambo, hata kuna mikutano mingine singekaa. Praise the Lord. Kwa sababu watu wanakuita ukuje, yani udhihirishe je kile kitu ulifanya ama hukufanya. Hata wakae wakijua hivyo, unanyamaza. Lakini wewe unataka kueleza ukweli na bado kueleza hawaelewi. Ai! Mwanadamu sijui anatakaga. Praise the Lord. Wamekuita waeleze je vile ulisikia ni ukweli ama si ukweli. Utawaambia si ukweli. Na bado wakitoka kwa hicho kikao, bado wataendelea kusema tu, alifanya, alifanya. Na ingawa alikuwa nikabilia vya ujinga nisiwahi. Na nikiwa sitaitika, Mungu anisaidie. Acha vile mtu anavyokufikiria endelee kufikiria hivyo. Praise the Lord. Kwa sababu ukinyamaza watakuwa na wewe mjinga. Huo ndio unaoitwa upole. Wataona unawadharau, lakini huo ndio upole. Praise the Lord. Wakati walipokuwa wanauliza Yesu maswali hakinyamaza, wengine wangeona kana kwamba wanamdharau, lakini huo ndio upole. Hiyo itatusaidia ya kwamba ndani ya mioyo yetu tusichafuke. Kwa sababu ukienda kujitetea wakose kuelewa, bado ukisikia wanaendelea kuongea utakasirika. Praise the Lord. Na kwa sababu wewe kile ambacho unacholinda ni moyo wako, eli usiende, eli usiongee jambo lolote, eli unyamaze, na moyo wako utabaki kuwa safi. Biblia inasema bali wenye upole watairithi nchi. Wewe uliye mpole ndio utakayerithi nchi. Na Biblia inaendelea kusema watajifurahisha kwa wingi wa amani. Mtajifurahisha kwa wingi wa amani. Amani haitawahi ondolewa kwenu. Nyumba zenu zitakuwa zimejawa na amani. Mtajifurahisha si kwa amani tu, bali wingi wa amani.
Amen.
Praise the Lord. Wengine wetu tumekuwa tukitafuta amani inatoka wapi? Amani inatoka katika upole. Kwa sababu wakati unaporudishiana na mwenzako utasikia kukosa amani, utasikia kukasirika, utasikia kukwasika. Na hiyo ndiyo ambayo inayoondoa amani kutoka ndani ya moyo wako. Kwa sababu umemkosea Mungu ama kwa sababu umeenda kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu Mungu anataka usikasirike. Praise the Lord. Kwa hiyo wakati haukasiriki unapokea wingi wa amani. Na unakuwa amani haiwezi ondolewa kutoka kwako. Hey, nani kufikia hapo nasikia amebarikiwa? Praise the Lord. Bado ninaendelea tu kuondoa uovu ndani ya mioyo yetu. Kile kitu kinachofanya tusiwe watakatifu mbele za Bwana. Tunajaribu kuwa watakatifu, lakini kwa sababu ya mambo kama haya tunajipata tumetoka katika nje ya neno la Bwana.
Praise the Lord. Ningependa ukanjia wewe ambaye umeamua kumtumikia Bwana vile ambavyo uko. Biblia inasema kwamba asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Asiye na haki huinua mabaya juu ya mwenye haki. Kama mtu ni mchafu, anataka akuchafue na wewe. Praise the Lord. Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki. Atainua mabaya juu ya mwenye haki aonekane mbaya. Praise the Lord.
Amen.
Utaonekana mchafu. Kisha maana kuna mtu mchafu amekuinulia mambo machafu, ukaonekane mchafu huku akikuchekelea. Lakini Biblia inasema aje? Hauna haja ya kukasirika na wao. Usikasirike na wao. Praise the Lord. Usikasirike na wao. Na kwa nini usikasirike na wao? Hata wakikusingizia mambo ambayo hujatenda, usikasirike na wao. Wakikusingizia ubaya ambao haujahusika, usikasirike na wao. Biblia inasema ya kwamba na kumsagia meno, Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Mtu yule ambaye anayeinua mabaya kuchafua mwenye haki, Mungu akimwona anamcheka, kwa sababu anaona siku yake inakuja. Praise the Lord. Kwa nini uhangaike na wao na Mungu wako anashughulika na wao? Mungu akiwa katika kiti cha enzi, kwa sababu ameona utakatifu wako na vile ambavyo umelinda utakatifu wako, anakuangalia wewe, anakuchunga, anakulinda usiku na mchana. Yeyote atakayefanya kitu kwako, Mungu anamcheka. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anamcheka. Lakini kwa nini Mungu ameshindwa kutulipizia? Kwa sababu tunakasirika, tunataka kujilipizia, tunataka tuonekane ya kwamba sijafanya hivyo, haya mabaya yote ameniwekelea sijayafanya. Ndio maana Mungu ameshindwa kutulipizia. Lakini tukijifundisha kunyamaza, Mungu anawaangalia, anawacheka. Ni jinsi gani anakusingizia mabaya yenye haujayafanya, akijua kwamba siku zako zinakuja, siku za huyo adui yako zinakuja. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anataka tu upumzike. Usijisumbue kwa jambo lolote, wewe pumzika, tulia. Tulia, tulia kwa Bwana. Si msanii mwenye anajua. Sheri, naibu aje. Praise the Lord. Mungu anataka tu utulie kwake. Kazi ya adui yako ni yake, mwachie. Hataki uchafue moyo wako. Kazi yako kubwa ni kulinda moyo wako. Praise the Lord. Usikasirikie mtu yeyote. Usinajisi moyo wako kwa jambo lolote. Endelea kukaa ukiwa mtakatifu, na Mungu naye anaendelea kukuangalia. Chochote kikikaribia, Mungu anakimaliza. Kainzi kakikukaribia, hey! Mungu anakafinya hivi, kanatoweka. Ukikachungulia tena ukaoni, unashindwa kaliendanga wapi? Vile kalikuwa kana zzzz. Akaendi mbali na wewe, kaliendanga wapi? Praise the Lord. Unajua hizi vile ikiamua kukusumbua kwa masikio. Ile ndivyo ile wako mwenye atulii kwa sababu yako hapo. Unasikia bana zzzz, atulii. Lakini ukijifundisha kunyamaza, Mungu hautamuona tena kwa sababu siku zake zinakuja. Praise the Lord. Utamtafuta tena utampata. Vile ndo imetuambia kwamba tutawaangalia tena, tutawaangalia tena kwa makini, hatutawapata kwa sababu hawatakuwepo.
Mungu anatupenda. Sema Mungu ananipenda. Tukielewa huyu upendo wa Mungu, hakika tutafurahia kuishi. 13 ama 14, yes. Inasema wasio haki wamevuta upanga na kupinda uta, wamwangusha chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Praise the Lord.
Amen.
Na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Mwenye mwenendo wa unyofu ni nani? Ni wewe. Praise the Lord.
Amen.
Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe. 15. Praise the Lord.
Amen.
Upanga wao, kwa sababu 14 wasio haki wamevuta upanga na kupinda uta, wamwangamize chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Adui yako amekupangia kumalizika, lakini hauna haja ya kukasirika kwa ajili yake. Kwa nini hauna haja ya kukasirika kwa ajili yake? Kwa sababu upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika. Hiyo si kazi yako. Praise the Lord. Hata huna haja ya kujua maadui zako, lakini wewe ukiwa umelinda utakatifu wa Bwana, Mungu akiwa katika kiti cha enzi anakuangalia, anakulinda usiku na mchana, usije ukaangamizwa na chochote kile. Kwa hivyo watafuta upanga wao, lakini utaingia kwa mioyo yao wenyewe. Watafuta nyuta zao, lakini zitavunjika.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu kitagusa mtakatifu. Biblia inasema kitabu gani? Zaburi 105. Tuangalie. Siongee maneno yangu. 105, I think 5. Oh, 15. 105 15. Nasema akisema, usiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Ukiwa mtakatifu wa Bwana, wewe ni masihi wa Mungu. Na Biblia inasema usiwaguse masihi wangu wala wapakwa mafuta wangu. Ukijaribu kumguza, ai! Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba hufai kuwa na wasiwasi, wewe tulia, acha wafanye kazi ya sawa, wewe usijali. Hey, huku kujisumbua kwa ajili ya watu tuache. Mungu anataka watakatifu awalinde, kwa sababu amesema usiguse masihi wangu. Wewe ni mpako mafuta wa Bwana, kama umelishika neno la Bwana, na hakuna yule ambaye atakaye kuguza. Praise the Lord.
Amen.
Lakini shida zetu, Mungu akija kututetea anatupata katikati ya waovu, kwa sababu tumewaza mabaya, kwa sababu tumetaka kujitetea, tunapatikana kwa watenda wabaya. Aidha, hata ingawa tuko kanisani, tunaangamizwa pamoja na wao. Ndio maana hatuendelei, hatusongi, kwa sababu kila wakati Mungu anaposhuka anatupata kwa watenda mabaya, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumeweka hasira. Kwa hivyo tuondoe hasira kwa sababu ya watenda mabaya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuondoe chuki kwa ajili ya watenda mabaya, acha waendelee, lakini sisi tukijua ya kwamba Mungu wetu anatulinda sisi ambao tunalinda utakatifu. Praise the Lord. Kazi yako ni kulinda utakatifu peke yake. Hiyo ndio ambayo biashara tunafaa kuwa tuko nayo na Mungu. Linda utakatifu only.
Ukienda mlimani patakatifu pake unamwambia Bwana ni wewe. Ukiinua mikono yako juu, Mungu anaona utakatifu, anakubariki. Praise the Lord.
Amen.
Jumapili tulisema kwamba ukilinda utakatifu, kuinua mikono juu hivi hata hujaomba, vita vinapiganwa, unashindaniwa, haujaomba hata hujaambia Mungu chochote. Nikawaambia mikono ya Musa kuinuliwa juu hivi, hakukuwa na mfungo, hakukuwa na maombi, mikono mikavu peke yake. Midiani walichapwa na wakamalizika. Ikishuka chini wanaenda, ikiinuliwa juu Israeli wanaendelea kushinda.
Amen.
Ukilinda utakatifu wako, hata maombi haita. Ukifika tu mbele za Bwana uinue mikono juu hivi, maadui wako wote watapigwa waanguke, kwa sababu umelinda utakatifu.
Amen.
Praise the Lord. Kwa Yesu kuna raha. Ni sisi hatujataka kuwa perfect kwa Yesu, hatushughuliki, tunakaa vile ambavyo tunataka kukaa. Acha kuanzia leo tujali vile ambavyo tunavyokaa na huyu Mungu. Praise the Lord. Tujali vile ambavyo mioyo yetu iko na ushirikiano na huyu Mungu. Tujali ambavyo vile tunavyotembea na huyu Mungu. Tuache kujali vile majirani wamesema na vile wamefanya. Hiyo si kazi yao, achia Mungu. Praise the Lord. Usitake kujua maadui zako kile ambacho wanachokupangia, achia Mungu. Ukijua ni cha kukuudhi wala kukuumiza. Na sisi tunataka kulinda utakatifu, mioyo yetu isiumie wala isikasirike. Praise the Lord.
Bwana ni mwaminifu.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba panga zao, upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe na nyuta zao zitavunjika. 17. 17 inasema maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Mungu anadiru na wewe na watenda mabaya wako, Mungu anaendelea kudiru na wao pia huko. Praise the Lord. 18 inasema Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Wewe ambaye ni mkamilifu katika Bwana, Mungu anajua siku zako. Praise the Lord. Mungu anajua siku zako. Mungu anajua siku za wakamilifu. Mungu anajua siku za wenye haki. Mungu anajua siku za watakatifu, na huwezi ukawaondoa duniani ama kama utaka usitaki. Huwezi ondoa mwenye haki duniani. Hata uende wapi kumroga, hata umtakie kifo mara ngapi, huwezi ondoa mwenye haki duniani, kwa sababu Mungu ndiye anayejua siku zake. Praise the Lord. Hata kama Ayubu aliteswa, lakini Mungu alijua siku zake. Akamwambia shetani, usiguse moyo wa Ayubu, mtese vile ambavyo unavyoweza, lakini moyo wake usiuguze. Praise the Lord. Utateseka na watu watakucheka, wataona kama unaenda kuisha, lakini moyo wako uko na Mungu. Biblia inasema kama hujawa hujaumbika, sasa watakudharau kwa sababu hauna kitu, lakini kwa sababu Mungu amekupea masiku, watashangaa huko mbeleni. Wewe kazi yako ni kulinda utakatifu.
Amina. Amen. Amen.
Praise the Lord. Sasa wanaweza wakakuona hauna chochote, wanaweza wakakudharau, lakini maisha yako Mungu ndiye anayajua, na maisha yao Mungu ameiachilia. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 28 anasema na wasiolitii neno la Mungu laana hizi zitawafuata. Biblia inasema kwamba Mungu ataachilia maadui zako wakupige. Praise the Lord. Lakini ukilitii neno la Mungu baraka hizi zitakufuata, atakulinda na maadui zako wote. Kwa hivyo wale ambao wanaotenda mabaya, milango ya maadui iko wazi, lakini wale ambao wanaonena na utakatifu, milango ya maadui imefungwa.
Amen.
Akakudhuru. Advantage ya kutembea katika utakatifu.
Takatifu.
Lakini Proverbs tunasoma Proverbs 29 ndiyo imetuuliza ni nani atakayesema ya kwamba nimesafisha moyo wangu, nimetakasika na dhambi. Unaweza sema hivyo? Kama unaweza sema hivyo, ili neno ni lako. Praise the Lord. Kama unaweza sema hivyo, nimesafisha moyo wangu, hauna ubaya wowote, ni furaha na amani ya Bwana, kutakia wengine mazuri na kuwafurahia. Nimetakasika na dhambi, dhambi zote nimeziondokea. Hey, wewe ndiye Mungu ambaye anayesema siku ya leo ya kwamba anajua siku zako.
Amen.
Praise the Lord. Kwa sababu anasema Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele, hautaondoshwa.
Amen.
Hata kama shetani aliondosha mali ya Ayubu, aliondoa watoto wake, lakini Mungu alirudisha maradufu zaidi ya kile ambacho alichokuwa nacho, akapatiwa vitu vizuri zaidi ya vile alivyokuwa navyo vya mwanzo.
Amina.
Shetani akidhania kwamba amemaliza, lakini Mungu hajamalizana na yeye kwa sababu alijua siku zake. Praise the Lord.
Amen.
Marafiki wa Ayubu walimtembelea wakaona huyu ameisha, amemalizika, hakuna kingine cha kuongelelewa hapa, hapa ni tungojee matanga. Lakini Mungu alijua siku zake, bado huyu mtumishi wangu sijamalizana na yeye. Praise the Lord.
Amen.
Bado huyu mtumishi wangu sijamalizana na yeye bado. Mchekeni, lakini huyu mtumishi wangu bado sijamalizana na yeye. Watu watakucheka wakiona kama unaenda kumalizika, lakini Mungu anasema mchekeni. Mungu anawacheka akijua bado si hajamalizana na wewe, bado anakuja kukutenda mema, anakuja kukuinua. Praise the Lord.
Amen.
Mimi nayebarikiwa kama mimi. Sijui kama mimi ninajihubiria. Hey! So nasikia nimeenda ni kama natembelea katika viwango vingine huko juu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hey! Ikiona vile Mungu ananipigania, anataka tu nipumzike tu kwake tu, hii mambo stress iishe. Mimi niangalie tu roho yangu tu peke yake vile itakavyosimama kwa Bwana. Mambo mengine yote yamalizike. Hiyo kitu itakusaidia kwa sababu hautafikiria chochote kuhusu mtu. Tunatakia kila mtu mema. Hata yale unajaribu kufikiria nitakwazika. Bado unacheka ukija na kuchekea. Na hata na kuchekea ile sina chochote ndani ya moyo wangu nafurahia. Si ile ya kujifanya kusema sina ubaya, lakini ndani ya moyo wako vile unanung'unika Mungu ndiye anajua. Umesafisha moyo wako, moyo umetakasika. Praise the Lord.
Amen.
Ndani ya moyo wako ni Yesu tu unawaza na ni Yesu tu pekee unayefurahia. Nasema na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataibika wakati wa ubaya. Mtakatifu hataibika wakati wa ubaya. Wakati watu wanalia njaa, wao utakuwa unashangilia. Biblia inasema na siku za njaa watashiba. Siku za njaa utashiba. Na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea. Wale wasio haki, wale ambao wanaokucheka, wale ambao wanaokudharau, wale ambao wanaonena kinyume, wale ambao hawatulii kama wafurahii, hawatulii kama waoni ukiteseka. Biblia inasema ya kwamba bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka. Wale ambao wanaomchukia Mungu mtasikia hawako tena, na mtajua kule ambako walikopotelea. Praise the Lord. 27 nasema, jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele.
Watauwa wa Bwana, Biblia inasema wao ulindwa milele. Praise the Lord. Watakatifu wa Bwana, Mungu amesema ulindwa milele. Wewe Mungu anakulinda milele. Alali wala asinzii, akihakikisha ya kwamba uko salama na uko mzima kila siku, kila saa. Hakuna mabaya yatakayokupata. Praise the Lord. Na Mungu naye atazidi kuonekana. Nataka kulindwa milele, ondoa hiyo chochote, ghasia yote, shika neno la Mungu, shika amri za Mungu. Ukisoma la 20 nasema sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake asitelezi. Acha sheria ya Mungu ijae katika moyo wako, hatua zako zisiwe za kuteleza. Usiwe mtu wa kuteleza teleza kutoka katika nje ya neno la Bwana. 37 nasema mwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Mungu anatuahidia mambo mazuri wale ambao wanaolinda utakatifu, wale ambao wanaotembea katika ukamilifu, wale ambao wanaotembea katika haki. Mungu ametuahidi mambo mazuri. Praise the Lord. Daudi akasema vita si vyangu bali ni vya Bwana. Acha tuacheni kujipigania, kwa sababu hasira nyingi inatupata wakati tunapotaka kujipigania, wakati tunapotaka kujitetea, hapo ndipo tunapatangwa na hasira. Praise the Lord. Wanaotenda mabaya furahieni, mkiwaachia Mungu, mkijua wao ni wao na Mungu, isikupatie shida. Na ukiweza kumaintain hiyo, just imagine, hata kutenda dhambi hautakuwa mtu wa kutenda dhambi ovyo ovyo. Praise the Lord. Kwa sababu wengine tunajipata kwa dhambi kwa sababu ya kukasirika. Kule kukasirika kunafanya tuanze kulipisha kisasi, na Biblia inasema kisasi si chenu, niachieni mimi Mungu, ni changu mimi Mungu. Praise the Lord. Tunapata yani ile hasira imetupanda, tunaanza kulipisha kisasi. Na tukianza kulipiza kisasi, na hivyo hivyo tuko kanisani, tunapatikana katika wambaya, tunaangamizwa tukiwa kanisani. Unakuja unaulia pastor, mbona mimi niko kanisani namuomba Mungu na mbona mambo yangu inaendelea kuwa mabaya? Kumbe Mungu wakati wote anaposhuka na kukuta kwa mabaya, anakuangamiza pamoja na wabaya. Hivyo hivyo ukiwa kanisani, kisha na maana hasira umeiweka juu. Mungu hataki kujua ni nani wewe unaenda kanisani unaniombanga, mbona mizani imeletwa na umepatikana kwa mbaya. Mabaya yale wanayotendwa unatendwa na pamoja na wao. Uko kwa nyumba ya Mungu, lakini siku zako zote ni kilio kilio, machozi machozi hayaishi. Ukiuliza why, why God, why me, why me? Hebu tuangalie mahali tuko, kwa sababu Mungu ametuahidi mambo mema, na kama umeamini hili neno ni lako, acha tubadilike, acha tukaulinde utakatifu, acha tuachane na watenda mabaya, kwa sababu watatufuta kwao na tutapatikana pamoja na wao, tuangamizwe na wao. Shetani ni mjanja sana, lakini acha tuelewe hila zake. Praise the Lord. Kwa sababu atakuja, atatuma mtu tu aanze kukutukana from nothing. Na wewe kwa sababu hautumii akili ya kiungu ama una Roho Mtakatifu, unaweza kumrudishia yale matukano. Mnafanana. Mungu akija kumaliza na unapatikana nawe pia ulimrudishia, mnamaliza nyote. Umeelewa kwa nini Wakristo hatuendeleangi sasa? Kwa sababu tuko kanisani, sisi ndio wa kwanza, tuko na hasira. Kukasirika sisi ndio tunajua kukasirika vizuri. Kulaani sisi ndio tunajua vizuri. Praise the Lord.
Amen.
Kunyamazia watu sisi ndio wa kwanza. Uchungu, kubeba uchungu kwa ajili ya wenzetu, sisi ndio number one. Hapo tuna nimeomba mwaka mzima Mungu haja. Hebu chunguza hiyo shida unayopitia saa hii ni kwa sababu umepatikana kwa wabaya ukatubu.
Praise the Lord. Tumrudie Bwana katika utakatifu, tukija kuinua mikono mbele zake, hakuna mawaa inayopatikana katika mikono yetu, hakuna uchafu unaopatikana katika mioyo yetu. Tuko weupe mbele zake, na Mungu anatupokea kama wana, anaachilia ulinzi kwetu, kwa sababu ameona watu ambao wanaomfurahisha. Praise the Lord. Ameona watu mahali ambao wanaomfurahisha, ambao wanaomaanisha kumwabudu. Unajua Mungu anataka watu kama wafanye nini? Ukienda mbele za Bwana, si uombe hoja zako, kwa sababu Mungu amesema tayari nitajibu hoja za mioyo yenu, au uombi. Wewe ni kuinua mikono yako juu ukiambia Bwana ni wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Uliumba mbingu na nchi, kazi ambayo uliyofanya hakuna mwingine wa kuifanya. Kumsifu tu hivi, vitu vinamwagika kwako hivi. Unapata baraka, unakutana na kitu, baraka kubwa. Nashangaa, hii nayo na sikuomba, sikumbuki nikiomba jambo kama hili. Hapo ndipo lile neno linaambiwa tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, na wengine mnazidishiwa. Hapo ndipo linafanya kazi. Praise the Lord. Unapatana na kuzidishiwa kila mara, unazidishiwa, unazidishiwa, unazidishiwa. Mpaka unaanza kushangaa, mbona mambo yanatendeka na sijaona nikiomba? Mbona mambo yanafanyika na sijaona nikiomba Mungu kitu kama hii? Mambo mengine si kuomba, ni kuzidishiwa kwa ajili ya utakatifu wako, vile ambavyo umelinda moyo wako katika utakatifu. Praise the Lord.
Amen.
Unakutana na mambo makubwa ya ajabu. Wewe kazi yako tu inabaki kumshukuru Bwana. Asante Bwana. Unasema kwamba tumshukuru kwa jambo lolote, unapata unamshukuru Bwana kwa yale mambo makubwa ambayo yanatendeka katika maisha yako. Lakini nasi tuko na kazi ya kufanya, kulinda mioyo. Unaweza tukisema hivi unaweza ona kana kwamba ni kitu kidogo. Kulinda moyo si kazi kidogo. Praise the Lord. Ukitaka kulinda moyo wako, jiunganishe sana na neno la Mungu. Ukijiunganisha na neno la Mungu, neno la Mungu kila siku litakuelekeza. Hakuna siku neno la Mungu litakuelekeza katika upotofu, lakini litakuelekeza katika njia za Mungu. Na hapo utaweza kulinda moyo wako kupitia neno la Mungu. Tukasimame.